Sasa hivi michezo ni furaha na urafiki. Tukikutana nao ndio tuna ile kusema ubaya ubwela, ubaya ubwege au ubaya ubwege Ubaya ubwege.
Ubwege tena. Ubaya ubwela.
Na sisi tunasema udugu sasa hivi maana mlikuwa mnasema kwamba mnatakiwa mzoeane kama ndoa ya mkeka.
Wewe umeona moto sasa hivi tunauwasha. Nyinyi huo udugu mara mmekuja kusema juzi, mlikuwa na kauli yenu mbiu. Mmeshaelewa ile ndio mngeisema sasa hivi. Sasa hivi Manara si msemaji tena wa klabu, wewe unamzungumzia hizo kauli za Manara
Sasa sisi tunasimama kama kauli ya timu.
ya nani?
Kwa sababu akiondoka yeye bado timu inabakia. Sisi tunachokisema ni kwamba tarehe 8 mliona shughuli pale, wakasema kwamba wanataka mpaka waungane kama vile wapenzi, yani kama vile ndoa ya mkeka, kwa sababu kwenye ndoa ndio watu wanazoeana. Sasa hivi kidogo tunaona mtani kidogo wanashikana kweli. Leo tutaona mchezo utakaochezwa, nafikiri utakuwa ni mchezo mzuri. Tutamuona Ateba leo akiwa anafanya kazi, tutaiona kazi yake. Sisi kama watani tunakuja kutizama, tunawaangalia tutawavunja wapi tukikutana nao.
Mechi mbili za mtani msimu huu hazijaogopesha.
Mtani kama walivyosema kwamba wanataka kuzoeana, sababu ile imekuwa badala ya kusajili wachezaji wameenda wamesajili kama wanandoa, kwa sababu wanandoa tu ndio peke yake wanajua wanakuja kuzoeana. Kwa hiyo ni kweli mtani alisajili wachezaji wengi walikuwa wapya, kwa hiyo automatic lazima kwamba asingekuwa anapata matokeo hasa alivyokutana na sisi, na hatapata matokeo kukutana na sisi. Lakini kwa sasa hivi timu imeungana, tunaona kwamba anaenda vizuri, ligi itakuwa ina ushindani. Tutakuwa tuna uhakika kwamba tukikutana na mtani basi atakuwa anakula moja au mbili, naye anaweza akarudisha. Kwa maana unajua tukimfanya awe mteja sana, zile za kumpiga tano tano zile zilikuwa na sisi hazitupi raha. Sisi kama washabiki wa mpira tunataka tuone ule mchezo unavochezwa. Kwa hiyo sisi washabiki wa mpira tunapenda kumuona mtani naye akiwa anakuwa. Unajua mwanao unapenda kumuona awe anakuwa, asiwe anadondoka dondoka tu.
TV3. TV3. Game.